Jumba la Vipaji na Fani Media.
Hii ni safari ndefu, safari ya kukata mawimbi ya bahari kutoka Tumbatu kuelekea Mkokotoni na kutoka Mkokotoni kuelekea Fungurefu. Na hapa tunakaribia Fungurefu, tunapokelewa na vibanda vya wajasiriamali. Uwepo wa bandari ambayo inatumiwa na wavuvi, hasa wavuvi wa madagaa pamoja na wachuuzi wa madagaa, unalifanya eneo hili kuwa ni kama kijiji kilichochangamka kibiashara. Wajasiriamali wa bidhaa mbalimbali wanachangamkia fursa kwa kuweka vibanda vidogo vidogo na kuuza bidhaa zao kupitia mkusanyiko huu. Lakini hili sio lengo letu kwa siku ya leo. Lengo letu ni kukukutanisha na Sharif Makame almaaruf Chuluba bin Chuluba, baba watoto 9 bila ya mke hata mmoja. Lakini kilicho muhimu ni kukuonyesha jinsi kijana huyu alivyobarikiwa uwezo wa kughani, lakini pia uwezo wa sauti nzuri ambayo ina uwezo wa kupaa masafa marefu. Kipaji hiki kinawashangaza na kinawafurahisha wengi.
Tumili makawi khitni ana sifati alkhazina illa yatkhutni mushtaqamna lilmadina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi na hali? Mambo yanaenda?
Ahlan.
Habari za masiku bwana.
Tunashukuru Mungu kwa faida ya bila shaka ngani igo bahari ni papa, porini simba, nyumbani baba. Mindo Chuluba Beichula from Potoa. Mjanja miunite baba watoto 9, mke sina hata mmoja, lakini kazi kutafuta kazi, ukipata kazi, kazi kufanya kazi, ukikaa bila kazi hiyo kazi.
Labda wewe pia mtazamaji wangu utaweza kushangazwa na kipaji hiki.
Samia taharruka wa tasarrufatul malaika likalimati mahabumatin umira. Hapo kasikia taharuki mno ambayo ya wenye kuandika wakakunja kwa hima yao. Hao malaika kwa kudhia waambiwayo walohukumiwa kwa amri ya kijalia. Thumma almuhatabati aljalilati minhu judula mutaqaddama maulan ali ghabara. Kesha mukhataba ulikuwa mkubwa sana kwa watu wawili, kauweka Mola Rabana, kamtanguliza Mola wake chumwa karima, mjumbe wa kweli akampa habari njema.
Lakini tu sio kipaji hiki, pengine unaweza kushangazwa na muonekano wa Chuluba na hiki anachokifanya. Usishangae kwa sababu huyu ni kijana mchapakazi na hapa yupo katika maeneo ya kazi yake. Kwa Chuluba, kughani ni popote.
Nyanyua kichwa chake Mtume chumwa lillahi kaangalia, kaliona umbo lenye tisho kiti limekikalia, Mtume akaanguka akazimia.
Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni masikani, popote pale utakutana na Chuluba akiwa anaghani. Anaendelea na shughuli zake katika jahazi hili, lakini bado anaendelea na utamaduni wake wa kughani. Unaweza kusema Chuluba ni mtu wa kughani tu, na hapa labda anatuigizia kughani ndani ya jahazi hili.
Wawili kauweka Mola Rabana, kamtanguliza Mola wake chumwa karima, mjumbe wa kweli akampa habari.
Hapana, huyu ni mweledi kabisa wa kazi hii, na ndio maana anaweza kukufahamisha kwa kituo juu ya vifaa vinavyotumika katika kazi hii.
Ngojeni nionyeshe senga hii hapa. Ukisikia wewe tunapiga senga, tumepata ndoo 300, ndo kama hii. Hii ndo mwiko unaingiza humu ndani. Karibuni sana, hizi ndo kazi zetu insha Allah, na tupo sema hatuvumi. Kama humu unaona mambo yetu mazuri tunapata, hii ndo samaki ile unaweka juu, wote wanakuwa hawana pa kwenda, wamezuiliwa na hii ndo inayoinua vyuma vyote juu. Safi sana hiyo. Njoo na huku basi tuangalie, na huku hatukosi kidude chochote. Ukisikia ingia kwenye ngama nyuma unaingia ndo kama Kama humu hauogopi huku, huku mambo yetu ya kibabe babe tu, ukijifanya mjanja ukawi kupotea. Kama humu ndani unatakiwa uangalie.
Ngoja kidogo, shikilia hapa ndio.
Sogea ndani hapa tuangalie. Ndani humu unaangalia mazingira yetu freshi. Humu ndo tunamokuwa tunaweka masamaki samaki yetu. Innal jinni wal insi wal malaika, innal jinni wal insi wal malaika la afdalu inda Jibrilu makamu wa nuruhu wa ilmihi oh li jalalati. Tembea babu yangu, usiogope. Yes, huku ndo kazi zetu tunazozifanya hizi. Ukisikia mtu huko mbele, huku firiji mtaro, mtaro wenyewe huu hapa. Watupa kijiwe, kijiwe ndo kinakuwa hiki hapa. Kumuta bangili zetu ndo hizi hapa, vyuma hivi. Ndo mambo kwa kina Chuluba.
Kijiwe na hizi bangili zina kazi gani?
Hii unakuwa unatupa hapa kwenda kuchukua nyavu yote hizi zinanyoka moja kwa moja, si umeona? Kama hii hapa ukiangalia, hii ushaona inakuja, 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 inakuja. Kwa hiyo unaweza kukuta tofauti zimenyoka na nyavu pindi ikiwa imenyoka, lakini kila nyavu ukivuta ile kamba na hizi ndio unazisogeza pamoja, unazikunja. Kwa ushafika stage hizo hapo, ili unang'oa ile kwa unatia hapo, unapiga push up na kuja juu, unapandisha boa, unakaza. Ukisikia vijiwe hivi huku mbele mahuzi. Haya, kote kazi zetu hizi.
Bila shaka nyuma ya kila kitu kuna sababu zake. Ni nini hasa chimbuko la kipaji cha Chuluba?
Yeah, nahisi kama vipaji vya kuendeleza maulidi au fakshani kama hizi nesi vipo kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu. Ukitoa baba hata babu yake huyo baba, naamini hizi fani nyumbani zipo. Alafu isitoshe, yani kwetu kaskazini tumebarikiwa sana, asikudanganye mtu. Yani kiufupi hivi vitu vipo, najibu kwa kituo. Na mimi sijai kusomeshwa na mtu, lakini hata kama kitakuwa ni cha kwako wewe, yani ukikaa ukikiedit ukikiimba unavyojua wewe mwenyewe, ujifungie, mimi sipo, nikikitaka ukiacha audio na mimi nakichukua kama ulivyofanya wewe. Ikienda sana mimi naweza nikafanya maujanja cha kwako ukawa hausikiki na cha kwako,
Malengo ndiyo ramani ya mafanikio. Hajalisahau hili, na hapa anatueleza malengo ya safari yake ya kukikuza kipaji chake.
sababu mimi imani yangu nitafika mbali. Juzi kati pia nimechukuliwa, tumeenda kufanya faction Mwahako huko bara hiyo, mimi na Mwalimu Makame Kombo Mwahako. Kwa nahisi nitakuwa tathmini yangu itaendelea kwa namna moja ama nyingine. Mwalimu Makame Kombo kwa Mbalungini au kwake pale, alafu ana mtoto wake anaitwa Ibrahim na mmoja anaitwa Yusra, Yusra Makame, na mke wake Mwalimu Makame nahisi kama kawapotoa pia mimi namjua. طول واستلف لي ثاني مضاك يا ليلة ترحل حط نفسك مكاني ليلة يا ليلة طول واستلف لي ثاني مضاك يا ليلة ترحل حط نفسك مكان له يا له يا له يا له يا له يا لا مطلوبي من الله داني مطلوبي من الله داني شلو غنى يا أحبة وافهموا المعاني ولي صدقنا لكسدو عن شعيشاني شلو غنى يا أحبة وافهموا المعاني ولي صدقنا لكسدو عن شعيشاني ولي صدقنا لكسدو عن شعيشاني ليلي يا ليلي ليلي يا ليلي طول واستلف ليلي.
Kuhusu baba watoto 9 bila ya mke hata mmoja, Chuluba anafafanua juu ya hili.
Lakini kwa nini watu wanajiuliza mimi nina watoto 9 alafu sina mke? Watoto wanakuja kwa njia ipi? Labda kwa mfano nawaweka vipi watu na faraja ya moyo ili waamini kama mimi nina watoto 9 mke sina?
Ila kitu kidogo sana, kwa sababu inawezekana, ila ni vigumu sana kumuona kondoo mwenye mwanya. Halafu faza ule ilikuwa ana ugeni wa watu kaja kuwasomesha pale kidogo ile. Kwa hiyo wale watu walikuja na watoto wao wadogo hivyo, wale watoto wakawa wanahitaji mahitaji ya kula kwa sababu wadogo kwa kufunga. Mimi natoka baharini nikaambiwa nikachukue zana, yani nikachukue viungo vya mchuzi kama mabilingani, spice zote, saladi, nikapeleka nyumbani. Kwa kupeleka mama akanambia asante babake wewe. Kwa kupata kiunganishi cha mama asante babake wewe, kwetu sisi tumezaliwa 9. Kwa yule mama kuniita asante babake wewe, kule nilikopeleka viungo vya mchuzi kwa mimi nikajiita baba watoto 9, mke sina hata mmoja. Kiunganishi alikuja kunipa mama tu babake wewe. Kwa hiyo babake mimi ndo nikatafuta leo watoto nilozaliwa nao 9 wale kaka nani nikatota.
Je, watu wanamzungumziaje Chuluba?
Nashukuru Mungu, wengi wananiambia labda nipate sapota, na sapota sana wanakuwa wananipa kupitia wao, lakini wananiambia sisi tunaokaa hapa tuna imani utatuboa. Uwezo wa kunipa pesa hawana, lakini kwa maongezi ya maneno tu alhamdulillah wananiambia usikiache, natamani mimi ndo niwe nimebeba vya kwako wewe Chuluba. Wengi wananiambia hivyo. Kazi ninazokuwa najishughulisha ukitoa nje ya kazi hizi za maboti na romgenge hapo, lakini kuna kazi 1, 2, 3, 4, 5 kama kibarua kawaida, yani kifupi shortcut, kazi nyingi tunafanya.
Lakini pamoja na safari hii ya muda mrefu, kwa nini Chuluba bado hajaingia studio kwa ajili ya kufanya kazi rasmi?
Mna ndoto hizo kuingia studio pale niliambiwa nyumbani. Nakumbuka mimi nimeshaitwa kama mara 4, mimi mwenyewe sijawahi kujiamulia kwamba leo nakuja kama private au kama just munione tu kule studio.
Kama nilivyosema, Chuluba ana mashabiki wengi hapa mkoa wa Kaskazini Unguja, na hapa anatumia nafasi hii kuzungumza na mashabiki wake.
Mashabiki zangu sana wananiambia kwamba niongeze jitihada na ipo siku nitafanikiwa malengo, wala kipaji nisikiache. Wao wapo kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Imani yangu tutafika pale tunapopahitaji. Qalibu sidiqu inda maulahu khadhiru wa qausaini au adna wala thamma hadhiru muhibbu wa mahabubu habibu wa ahmadu. Hapo palikuwa mpendwaji muumba wetu, na mwenye kupendwa hapakuwa mtu wa tatu, na ukurubifu la ungano la Mola wetu, na kujitolea kwa mpenzi wake daima. Lazima utapenda tu ukikutana na kitu. Fan Media inakuwa inatuwezesha kwa namna moja ama nyingine, watu kibao wanaisikilizia. Mimi nishaambiwa nitoe namba hiyo wahusika wa Fan Media, lakini naamini leo nitaipata inshallah.
Kidhati kabisa na kushukuru kwa kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa Fani Media. Na kwambia tu kwa sanaa nzuri inayolinda utamaduni wetu, kwa simulizi nzuri na burudani mbalimbali, usikose kusubscribe channel yetu. Mimi ni Master Shua, nyuma ya kamera ni Nahoda. Kutoka hapa Fani Media.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.